Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Hurran, muungwana, mwanamke ambaye atokana na familia iliyokuwa haikupata majaribu ya kufanywa watumwa, familia ambayo ina masada, mabwana wakubwa, uwezo ule hakuwa nao, basi akusudie kwenda kuwaoa wale waliomilikiwa na mikono yenu ya kiumeni. Hawa kama ambavyo tuliwachambua ni mateka wa kike, wanaitwa al-ima, mateka wa kike. Hawa ni wale ambao tumewapata ikiwa ni ngawira kunako vita ya Kiislamu. Mkusudiwa wa vita vile au kusudio la vita hivyo ni ilau kalimatil haqi la ilaha illa Allah. Pakapiganwa, maadui wakashindwa, tukateka wake zao. Hawa wanakuwa wanaitwa ima na ndio wanaitwa milkul yamin. Sasa kama utakuwa umekosa kuoa mwanamke hura au kamkosa huyu ambaye ni ama, ukawa uwezo wako ni kwenda kumwoa huyu kijakazi, basi itakuwa hilo ni jambo bora. Anasema wallahu a'lamu biimanikum, Mwenyezi Mungu anajua imani zenu. Ba'dhukum min ba'dhi, baadhi yenu nyie kunako baadhi nyingine, anajua imani zenu. Fankihuhunna, basi waoweni hao, biidhni ahlihinna, kwa idhni ya watu wao, wamiliki wao, wale mabwana wao. Nikirudi hapa kidogo kwa wale ambao wanaangalia tafsiri, fankihuhunna, hii ni amri ya kwamba waolewe biidhni ahlihinna, kwa idhni ya mabwana zao, ndugu zao. Huyu ama ni kijakazi, na milkul yamin ma malakat aymanukum ni wale waliotokana na vita. Hawa ni mabinti wawili, bintani mutafawitani min haithu idkhalihima fil isma, fi ismati sayyid. Hawa wanatofautiana katika kulelewa na yule bwana. Milkul yamin ni yule aliyekuja mateka, ama ni mjakazi. Mjakazi ananunuliwa, na hii kana fi sabiqi zamani amran shar'iyan mubaha, ilikuwa ni jambo la kisheria lilokuwa halali kumnunua kijana wa kiume anaitwa abdan, au kamnunua binti ambaye anaitwa ama, mjakazi. Kwa hiyo huyu, kwa yule ambaye amekosa taulan ghina na saa ya kumuoa mwanamke aliyekuwa muungwana katika nyumba yake, familia iliyokuwa na nasabu nzuri, lakini kuna kina imaa hawa wajakazi, basi aende haraka, fankihuhunna, waoweni, lakini msiwaoe hivi hivi kwa idhini ya mtu yoyote, biidhni ahlihinna, kwa idhini ya wale waliowanunua ambao ndio watu wao. Wa atuhunna ujurahunna bilma'ruf, na muwape malipo yao kwa wema. Muhsanatin, hii malipo hapa bimaana ya mahari, wapeni mahari zao kwa wema.
Muhsanatin, hali ya kuwa lengo lenu ni kujihifadhi. Ghaira musafihatin, muhsanatin, hali ya kuwa wao ni wenye kujihifadhi hao mabinti wenyewe, isiwe ama akawa ni mzinifu. Ghaira musafihatin, wasiwe wazinifu. Wala mutakhidhatin akhdanin, wala wasiweke vimada, yani hawa mabinti wasiwe na wanaume ambao wanawahifadhi kama vile vimada. Tukimalizia aya hii kabla sherehe, fa idha uhsinna, wakihifadhika bimaana wamepata ndoa, fa in ataina bifahisha, iwapo wataleta zinaa, fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanat, ni juu yao wapigwe hadi ya nusu ya fimbo anazopigwa mwanamke ambaye kahifadhika muungwana. Yani hawa wanapigwa 50. Mwanamke zania, azaniatu wazani fajlidu kula wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu wa kike na wa kiume mkiwashika wapigwe mijeledi 100. Lakini akiwa huyu anakusudiwa hurra ni yule binti muungwana, akiwa ama mjakazi katika nyumba anapigwa 50, nisfu ma ala almuhsanati min aladhabi, kuna kwa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Dhalika, na hilo la kuwaoa hao wajane, sio wajane, hao wajakazi, liman khashya la'anata minkum, ni kwa yule ambaye amechelea zinaa miongoni mwenu, kwamba nisipomuoa huyu nitazini. Wa antasbiru khairun lakum, kama mtafanya uvumilivu ni bora kwenu. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Ndugu zangu, wale wenye kuangalia aya hii nambari 25, hiyo ndo tafsiri kalimatan kalima, neno kwa neno. Tukija katika sherehe ya aya hii, qala Rabia, mmoja miongoni mwa wanazuoni anaitwa Rabia, anasema at-taulu, lile neno taulu, an yankiha taulan faman la yastati taulan, yule ambaye hakuwa na uwezo. At-taulu hapa anasema yeye sio saa, anasema ni alhawa, matamanio, hatoweza kuyadhibiti matamanio yake. Yankihu al-ama, basi anatakiwa amuoe mjakazi. Idha kana hawahu fiha, ikiwa matamanio yake yapo kwa huyo mjakazi amuoe. Ndugu zangu, mjakazi si hawa mayaya, naomba nirejee hapo. Hawa mayaya tunaowaleta kutoka vijijini au mjini kwa lengo la kuja kutumika ndani ya majumba yetu kwa kazi mbalimbali, ikiwemo kuosha vyombo, kupika, kufua. Akawa mmoja miongoni mwetu kwamba akaichukulia hukumu hii ni yule. Hawa wanatofautiana. Yule mjakazi anakuwa ni mnunuliwa kunako familia, na anakuja anakuwa mwenye mamlaka ni yule sayyid, yule bwana aliyemnunua. Na hii nidhamu ya riq kana fi sadri lislami qabla naskhi ayati al-arqa, kabla ya kuja kufutwa aya hizi za watumwa. Utumwa huko nyuma Uislamu uliukuta ukiwa ukiendelea, na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja alikuta nidhamu ya utumwa. Na utumwa unapokusudiwa hapa kwa lugha ya Kiarabu, idha kana riqna rajulan yusamma abadan, ikiwa yule aliyenunuliwa kama mtumwa katika sheria ya Uislamu na lugha ya Kiarabu anaitwa abadan, mtumwa. Na kama atakuwa ni wa kike anaitwa ama, mjakazi. Hawa Uislamu haukuipenda hii nidhamu, lakini haikuwa rahisi sana Uislamu kuifuta nidhamu hii haraka, kwa kuwa hawa walikutwa katika milki za watu wakiwa wakitambulika min haithu almilla li al-arab, kwa sababu ya mila za desturi ya Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Kilichotokea, Uislamu ulifungua milango mingi sana ya kuutoa utumwa, kuuondoa. Mfano nyie mwajua, kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam Aliwaamuru wengi kunako maswahaba wale waliokuwa na uwezo kuwanunua hawa watumwa. Sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu walitoa pesa nyingi sana kuwakomboa. Bilal ibn Rabah alikuwa kana raqiqan au kana abdan, lakini Zaid ibn Haritha kana maula, vile vile alikuwa na abdan. Na baadhi ya wengi miongoni mwa masahaba walikuwa chini ya milki ya saadatuhum, mabwana zao. Basi Uislamu ukaanza kutoa nafuu kwa kuwanunua na kutoa ule mpango wa utumwa. Lakini si hilo, jarima au jinaya, ayu jinaya au ayu jarima fi lislam idha irtakabaha almu'min fakafaratuhu itqu raqaba. Uislamu katoa mlango mkubwa wa hawa watu kutoka. Adhabu ya kwanza kwa mtu aliyefanya jinaya yoyote hata ya kuua kwa bahati mbaya, basi adhabu yake ya kwanza tahariru raqaba, ni kumwacha huru mtumwa. Lengo ni kuwatoa hawa katika kamba za utumwa. Lakini si hilo, hata liman qatala nafsan bikhata'in atafanya hiyo, lakini hata yule ambaye jamaa zawjatahu nahara Ramadhan iqabuhu au fakafaratuhu itqu raqaba, naye pia atoe huru mtumwa. Imewekwa mwanzoni pale, alafu atafuata tena fa it'amu 60 miskina, itakuja fasiyamu shahraini mutatabi'aini, inafuata kwanza siyamu shahraini mutatabi'aini, kisha it'amu 60 miskina. Lakini kafara ya kwanza ni itqu raqaba, yani Allah kafungua milango hawa watoke. Lakini si hilo, hata viapo, la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba. Unaona hapo, hata ukiweka nadhiri ukafanya viapo vile vya laghawi, sio vile vya aqadtumul ayman ambavyo vimefungwa kiviapo, vile vya laghawi, uko katika duka huko, nimenunua wallahi hii TV shilingi 300,000 naiuza 500,000 mimi, kumbe umenunua shilingi 100,000. Maviapo ya namna hii yanayojiri katika miji yetu, ndani ya afwahuna, vinywa vyetu daiman, vyote hivi viapo vimewekewa adhabu yake. Kwanza uwalishe masikini 10 au wavishe au tahariru raqaba, au toe uhuru, uliache huru, mwache huru mtumwa. Faman lam yajid, yule ambaye hatapata ndiyo fasiyamu thalathati ayyam, afunge siku 3. Lakini tahariru raqaba, angalia siyamu thalathati ayyam, kufunga siku 3 na tahariru raqaba, kumwacha huru mtumwa, mbona ni vitu viwili tofauti? Maana yake kufunga siku 3 ni simple sana, ni jambo rahisi sana, lakini imechukuliwa adhaba ile ya kuacha huru mtumwa imeletwa hapa, lengo hawa wanadamu waliokuwa chini ya milki za binadamu wenzi wao watoke. Ndugu zangu, suala la abdun ariq, utumwa, ni suala ambalo lilikuwa sio kama hawa wafanyakazi wetu tuliokuwa nao. Katika upande wa mirathi, asbabu almirathi, sababu za sisi kurithiana ni 3, lakini hii moja imeondolewa. Asbabu almirathi ya kwanza annasab. Mirathi ilipatikana lazima kuwe na nasabu. Baba kamzaa mtoto, baba kazaliwa na babu, mtoto ana mama, mtoto ana kaka yake, lakini yeye pia kazaa watoto. Nasabu tu ndiyo ambayo inayomata katika kurithiana. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya kurithiana. Sehemu ya pili au sababu ya pili, azawaji, ndoa. Ndoa, mnapooana Mmekurubisha sheria ya mirathi katika ndoa ile, mnarithiana, mume anamrithi mke na mke anamrithi mume, mmojawapo akifa wanarithiana. Lakini sababu ya tatu ilikuwa ni riq, utumwa, almaula, utumwa, sababu ambayo sheria umeiondoa. Ilikuwa yule raqiq maluhu lisayidihi idha mata, mali yake yote inakwenda kwa yule, na alikuwa huyu sayyid ndiye anayerithi kuliko yeye kumrithi sayyidi. Sasa hili ni jambo ambalo Uislamu pia uliliondoa. Ina maana kwamba kitu utumwa kilipigwa vita na Uislamu binasul ayati wa ahadithi nabawiyya alayhi afdalu salati wassalam. Wa qamat alshara'i alfiqhiyya alislamiyya ala naskhi hadhihi au hadha nidham mundu wujudi nabiyina wa alayhi afdalu salatu wassalam. Yeye mwenyewe ndio almufaqihu alawwal, ndio aliyeweka sheria, ndio mweka sheria wa mwanzo. Kila alichokiweka katika hukumu ya kutoa penalty katika jambo jarima, basi aliweka suala la kuachwa huru watumwa. Kwa hiyo ama hazungumzwi sana kwa sababu ama hakuwa na daur, hakuwa na mpango wowote, alikuwa ni wa ndani, yeye anawekwa ndani kwa sababu ya shughuli za ndani, lakini aliye dhahir, aliyechomoza zaidi alikuwa ni abdun, kwa maana huyu wa kiume. Sasa haya ndio maelezo. Naam, anasema min fatayatikumul mu'minat. Angalieni hilo neno famimma malakat, kwanza tuanze hapo. Famimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minat. Basi ni kunako wale ambao imemiliki mikono yenu ya kiumeni, kunako mabinti zenu ambao wana sifa ya Uislamu ya uumini. Fatazawaju min al-ima almu'minati, waoweni hao wajakazi wenye imani, allati ambao yamlikuhunna almu'minun, Waislamu wanawamiliki. Qala Ibn Abbas wa ghayruhu falyankih min imai almu'minin, waoe wale wajakazi wenye imani. Naam. Fa in kana malikul ama, ikiwa yule mwenye kummiliki huyo kijakazi mraa ni mwanamke. Si mnajua kwamba anaweza mwenye mali akawa ni mwanamke, sio mwanaume tu ndo mwenye kumiliki. Yani aliyemmiliki ni mwanamke, ndiye aliyenunua huyo mjakazi au kanunua huyo mtumwa wa kiume. Anasema zawajaha man yuzawiju almar'a, atamuozesha kupitia yule ambaye anamuozesha mwanamke biidhniha, kwa idhini yake. Yani yule mama atamtafuta mtu ambaye anaozesha, ana mamlaka ya kuozesha, lakini yule mtu ataifanya hiyo kazi kwa idhini yake yeye. Jimama lile tajiri anamuita kijana ama mzee au shekhe, ana mamlaka au kadhi, bwana, naomba umuozeshe binti yule ama kwa idhini yangu mimi. Manake hawa hawanasibiki tena kwao. Mpango huu haukuwa mzuri hata kidogo, na ndio maana sheria uliuondoa na ukaufuta. Hana walii tena upande ule wa wazazi wake. Walii ni yule aliyemnunua, ndiye mwenye idhini, ndio fankihuhunna biidhni ahlihinna. Lima jaa fil hadith, kwa hadithi ambayo imekuja, la tuzawiju almar'atu almar'a, mwanamke haozeshi mwanamke mwenziwe. Usije ukaenda mahala ukamkuta mwanamke naye eti anaozesha, hata kama angelikuwa ni sheikhatun kama alivyo Bi Aisha radhiallahu anha, alikuwa sheikh, lakini hakupata nafasi wala hatujaona katika nasi kitabu au sira kwamba Bi Aisha siku moja, kwa kuwa alikuwa na ilmu kubwa iliyopelekea kuwafundisha maswahaba, kwamba eti naye alipata akaozesha, kumwozesha mwanamke mwenziwe. Hilo halijapata kutokea. Wala almar'atu nafsuha, wala kujiozesha mwanamke yeye mwenyewe akajiozesha, hilo halipo. Lakini mimi naweza kujiozesha kwa idhini ya Wali. Nikatoa sigha ya mimi mwenyewe kujiozesha yule binti baada ya kupata idhini ya awali. Ile sigha yangu ya kujiozesha ikawa ni ya kwangu mimi. Fa inna zaniyata hiya allati tuzawiju nafsaha, kwa sababu mzinifu ndiye anayejiozesha. Ukimuona mwanamke anajiozesha, sio mwanamke katika ndoa, huyo atakuwa ni mzinifu, ni changudoa huyo. Anaweza akasafiri katika miji ya mbali huko, hajali ana walii wala na nani, akaamua kwenda kujichomeka. Tumeelewana uzuri eh? Akajichomeka kwenye ndoa, akawa anaishi na mwanamme hali ya kuwa aliyefunga ndoa ile mtoa idhini ni yeye mwenyewe ndiye aliyejiozesha, jambo ambalo halipo. Wa qauluhu muhsanat, na kauli yake Mwenyezi Mungu muhsanati, yani afaifu ani zina, ni wale wanawake waliojihifadhi na zina, la yataatina, awaileti zina. Na hapa ndo Mwenyezi Mungu akasema ghair musafihat, sio wenye kuleta uzinifu. Na kauli ya Mwenyezi Mungu pale aliposema wala mutakhidhati akhdan, wala si wale wanawake wenye kujifanyia vimada, yani wanawaleta wanaume wanaishi nao. Hawa ni wanawake ambao almusafihatu, na ndio wazinifu, almualinat, wanaotangaza. Kule Uarabuni kabla ya Uislamu kulikuwa kunawekwa mabendera kabisa yaliyoandikwa swahibatu hadha dari la taruddu tariqa, mwenye nyumba hii hamrejeshi anayegonga. Ukigonga marhaba, unaingia, unapewa vitu vyako, unamaliza, unatoka. Haya mambo yanajirejea, yaliondolewa tunayarejesha, lakini sio kwa maana maneno yanayosemwa kwamba dunia mpya, utafanyaje, mambo mapya. Tuelewe kwamba desturi hizi zilikuwepo tena ashad fujurin mimma nushahiduhu fi hadhihi alayam, kuliko tunayoona leo. Mambo yalikuweko. Kuna nikahul baghaya, ndoa za wamalaya. Kuna nikahul istibidhaa, ndoa za watu wanatoa uchi tu, ndio shughuli zao. Na kuna nikahu alistiara, ndoa za kuazimana. Mimi namchukua mke wangu na kwenda kuazima dume moja limshughulikie ili nipate ile mbegu. Kama unavyoona shughuli ya kondoo na mambuzi, kwamba mimi na mbuzi wangu mbegu si nzuri, namchukua na mambwa. Siku hizi ndio shughuli kubwa kwenye mambwa. Mtu ana mbwa wake anampeleka akapandishwa huko, basi walikuwa kuchukua watu wake zao wakiwapeleka huko. Kwa hiyo haya mambo hujirejea na yaliondolewa na Qur'ani, na wakati ule wahyi unateremka, Nabiullahi Muhammad yupo, yaliondolewa katika ausatu Makka, jamii ya Makka ile. Lakini binadamu leo wanarejesha kwa sampuli nyingine. Kwani tunapozungumzia liwatu ni ya leo, liwatu imekuja katika kaumu ya Nabiullahi Lut, na ilikuwa ni kaumu mbaya mno, na maasi haya yalikuwa hayajapata kufanywa na kiumbe yoyote kabla ya Lut, yalikuja kafanywa na kaumu Lut, na waliyafanya kabla ya mtume, waliyafanya kweli kweli. Allah jalla wa ala akaona kuwahurumia hawa watu ni waletee mtume, fa arsala ilaihim nabiyan yusamma Luta, akawaletea mtume anayeitwa Luti kuja kukemea uovu huu. Alifanya nasaha, lakini alipata shida mno, hakueleweka. Ile qaumun kanu taahadu ala alfujur walliwat, ni kaumu ambayo ilikuwa imezoea sana mambo maovu, ilikuwa ni majambazi wakubwa, walikuwa ni makutau tariq, ni wale majambazi wanaokata njia. Lakini vile vile wakawa uftutinu bihubbi nisai ala rijal, wamefitinika kuwapenda wanaume kuliko wanawake. Waluta idh qala liqaumihi ataatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Na qaumu Lut alipelekwa mtume wao huyu akawaambia watu wake, jamaa, Mnawapenda wanaume kuliko wanawake, mnaleta jambo ambalo halijafanywa na mlimwengu yoyote kabla yenu. Wao walikuwa ndio watu wa kwanza. Innakum lata'tuna rijala shahwa, mnawafuata mnawaingilia wanaume kimatamanio. Kaumu hii ilifika mahala mji hautembeleki, unanuka vinyesi, hali ilikuwa ni mbaya, wanaume wameharibiwa, ilikuwa hali ya kutisha sana. Ilifika mahala wanaweka mduara, ile ngoma ya mduara ile inapigwa ngoma katikati, watu wanashughulikiana katika mduara ule hadharani. Jambo lilikuwa baya kweli kweli. Mwenyezi Mungu hakuvumilia, akawapelekea mtume kuwaonya na hilo jambo. Lakini watu hao kwa kuwa ni wabaya, jumla ya wajumbe waliopelekwa kwenda kuonya, Allah akawaleta malaika. Malaika hawa walikuja katika sura za kibinadamu, wakawa wazuri mno. Basi wale mabwana wakafitinika na malaika wa Mungu, wakataka kufanya nao fujuri. Na Abdullahi Lut akawaambia, jamaa, msinifedheheshe kwa wageni wangu hawa. Hunna banati haulai banati hunna atharu lakum, hawa mabinti zangu hawa ni safi kwenu, halalan. Hebu jamani, chukueni hawa mabinti zangu, acheni hawa wageni. Lakini bwana wakubwa wale hawakuwa kabisa na utayari kuliacha hilo, na wala hawakuwa wanamuelewa. Maasi yakishakuwa yamekupanda matamanio, huelewi kitu, halali wewe utaona haramu. Kilichotokea, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ilhamu, akampa ilhamu mtume wake, akamfunulia wahi kwamba hao waliokuwa nao ni malaika na wamekuja kwa ajili ya shughuli maalum, wamekuja kwa ajili ya kisago, kipigo. Ndipo yakatokea yaliyowatokea katika miji ya Sodoma na Gomora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwahurumia hata kidogo. Nasaha zilishindikana, kuanzia za kibinadamu mpaka za kimalaika, hawa hawakuelewa. Ikishakuwa dhuribat alaykum dhilla wal maskana, imepigizwa kwenu madhila na umasikini, ulofa, na si wa kimali, wa kiakili, hali inakuwa ni mbaya, huelewi. Kilichotokea, walipata kisago cha kuletewa mvua ya moto. Faamtarna alayhim matara fasaa mataru lmundhirin, tukanyesheleza mvua, ni mvua mbaya iliyoje, haijapata kunyesha. Faja'alna safilaha aliyaha, faja'alna aliyaha safilaha, tukajaalia juu ikawa chini ardhi ile, na kule chini kukaenda juu. Yule mke alikuwa naye ni katika wabaya, illa mraatahu kanat min alghabirin, isipokuwa mke wake alikuwa ni katika watu washenzi. Akaambiwa Lutu na familia yake waende waondoke pale kabla ile adhaba haijashuka. Wamekwenda fika mbele kidogo hivi, wakapewa amri kwamba wasigeuke nyuma, ni mbele tu. Yule mama akageuka nyuma, akageuzwa mlima, mpaka leo mlima ule upo, adhaba yake. Sasa ndugu zangu, haya yapo leo, haya yapo leo tena katika sura mbaya zaidi, yamewekewa na sheria. Kwa hiyo haya tunayoyaona, tunayozungumza, kama nilichokuwa nikizungumza hapa, tunarejesha mambo ambayo tayari yalikuwa yameondolewa. Kwa hiyo Qur'ani imeondoa utumwa, Qur'ani imeondoa nidhamu hizi za hovyo, Qur'ani imeondoa ushenzi huu kwa muda mrefu, lakini leo tumerejesha kwa sampuli nyingine. Kwa hiyo ndoa hizi za wamalaya zilikuwepo na ziliondoka, leo zimerudi. Huyu ama kijakazi alikuwa na heshima yake, leo ni bora kina mama tungewanunua tukawafuga tukawaoa kwa urahisi kuliko haya wanayofanya. Ni mabaya mno. Uhuru bila mipaka ni uenda wazimu, ndio huu tunaoona leo. Leo angalia mabinti zetu, maeneo maalum yana majina. Kienda Dar es Salaam maeneo yale yanajulikana, Kija Tabora anajulikana, kenda Kanyenye hapo panaitwa Oxygen, habari kubwa shimoni, utafikiri shimo la Jahannam, na ni Jahannam kweli, wala si uongo, ni shimo la Jahannam. Watu wanakwenda pale kwenda kutaladhadh, wanaingia shimoni, mambo ambayo yalikuwa hayapo hapa hapa Tanzania, katika mji wetu wa Tabora au baadhi ya miji ya Tanzania. Mila na desturi hii haikuwepo. Mwanamke alikuwa anaona haya, hawezi kujiuza hata mara moja. Ile wewe mwanaume kutongoza inakuwa shughuli kubwa. Na si muda mrefu, miaka 10, 20, 30 iliyopita nyuma, mtu kwenda kumtongoza binti ni shughuli. Inafika mahala kuna watu walikuwa wanaichukulia pesa za bure, wanaitwa makuwadi. Hawa makuwadi shughuli zao, hawa ni wataalamu, wanasomea kwenda kumwaga sera kwa mabinti, mpaka binti anaelewa kisomo, ndio anakubali kuja kwa yule mwanaume. Lakini mimi na wewe tuliokuwa hatuwezi. Unaweza ukafika unatembea, unapita nyumba yule binti, unaonana naye mara tatu, unampita, unamwangalia, unakwenda, unarudi, unakwenda mara 20, kumwambia nakutaka unashindwa. Neno hili tu. Leo wapi ndugu yangu? Ni kwa macho tu, ukifanya hivi tu shaka wangu tayari ni kidogo sana. Unaweza ukamwambia tu basi, hadithi imekwisha. Yaani mambo yamekuwa rahisi rahisi kupita maelezo, jambo ambalo lilikuwa ni gumu mno, gumu mno. Huwezi kumtongoza mwanamke kirahisi katika miaka 40 iliyopita mpaka 30, lakini leo jambo hili limekuwa jepesi, mpaka wake zetu ni rahisi kutongozwa, watu wamejirahisi mno. Balaa kubwa hizi simu sasa ndio balaa kubwa, maanake huna haya mule basi unaandika hamuonani, na akikwambia tu hamna tabu, amekwisha. Yani neno hilo tu, nimekuona, nimekupenda, unasemaje? Akisema hamna tabu, ameisha. Jambo ambalo lilikuwa linachukua mtu ana struggle, mwingine paka aenda akatafuta nguo za kuwazima, avae vizuri, apendeze, kiatu mokasini avae, yani ili mradi kwamba aonekane ni mtu katika watu, ndio aanze kupita ule mtaa, angalau auzoee, mwezi mzima anapita anabadilisha vipando ili aone, anasumbuka binadamu huyu. Maasi yalikuwa yameondoka, lakini leo yamerudi yale yale ya Sodoma na Gomora, yale yale ya ahdi aljahiliya, mas'alatu alibahiyya, mas'ala ya umalaya na ushenzi yaliyokuwa kule nyuma. Ndugu zangu, hawa tungeliwaoa tungepunguza idadi, au wangenunuliwa wakawa ni wajakazi. Kama nidhamu ile iliondolewa, lakini bado ilikuwa ina msaada. Nataka niseme wale wajakazi, maanake mjakazi hata kama ukiwa na wake wanne, ukiwa na suria unaongeza wewe, wanaendelea tu maana walikuwa wanawake maswahaba wengine wanne, alafu na masuria unasikia watano. Umeona habari hizo? Yote ni kuwasitiri hawa. Naam. Sasa leo waache ile masuria, kuoa tu shughuli, watu hawamudu, waachilia mbali kuoa, kusema nataka kuoa tu, mtu anashindwa kabisa, hawezi. Na kama utakaribishwa nyumbani kwake ukaanza kuleta maneno maongezi yana maana ya kuongeza mke, shekhe, samahani, tulia, tule kwanza tuondoke. Unaweza ukashindwa utakula humu ndani. Maana unaweza kuwa umemletea mwenzako kimbembe. Sasa haya ni mambo ambayo Uislamu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani za Mungu zimwendee, fa idha uhsinna, wakihifadhika hawa, ihsanuha, baadhi ya fasiri wanasema ni islamuha, ni kule kusilimu, wa afafuha, na kujizuia na uchafu. Itakavyokuwa ni kwamba ni kujihifadhi, ima kwa kuolewa au kwa kusilimu kuwa Muislamu. Naam. Na katika huyu ama kijakazi ambaye tumesema na yeye pia ana adhabu, anaweza akawa kijakazi mzinifu ndani ya nyumba ya yule sayyid. Naomba hapa eleweke. Lakini anaweza akawa ni kijakazi aliyekuwa na mume hali ya kuwa anafanya kazi, ana mume wake. Sijui nimeeleka vizuri eh? Sasa akiwa ni kijakazi yumo ndani ya nyumba na hali ya kuwa ni mzinifu, anapigwa mijeledi 50 kama nilivyosema. Anasema innal ama idha zanat fa alaiha 50 jalda, akizini apigwe mijeledi 50, sawaan akanat muslima am kafira, sawa sawa awe muislamu au kafiri, kwa sababu unaweza ukawa unamfanya kazi sio muislamu, ni kafiri. Muzawaja awe kaolewa, am bikran au hajaolewa ni bikra, apate mijeledi 50. Na hili hadithi ya Ali radhiallahu anhu ardha annahu, hakake yeye khataba, alitoa khutba, faqala, akasema ya ayuha nnas, enyi watu, aqimu ala ariqaikum alhadda, wasimamishieni hao watumwa wenu haddi, hukumu, kwa maana mijeledi. Man uhsinna minhum, man ahsana minhum, kwa yule ambaye amehifadhika, wa man lam yuhsan, na hata yule ambaye hajahifadhika. Fa inna ummata amata li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mjakazi wa Mtume, yani Mtume alikuwa na mjakazi, zanat, alipata kuzini, fa amarani an ujlidaha au ajlidaha, akaniamrisha Mtume ni muadhibu, nimpige mijeledi. Fa idha hiya hadithatu ahadi binifas, tahamaki, kumbe alikuwa ndio yuko mwanzoni, bado yupo katika damu ya nifasi, yani kwamba amejifungua. Fakhashitu jaldutuha in jalaltuha, nikaogopa kama nikimpiga mijeledi, an aktulaha, nitamuua. Kwa hiyo akaacha. Fadhakartu dhalika linabii sallallahu alaihi wasallama, nikalisema hilo kwa Mtume, rehma na amani za Mungu zimwendee. Faqala, akasema ahsant, umefanya uzuri. Ile kumwacha alikuwa mapema tayari amepata ujauzito, na aliyechelea kwamba akimpiga anaweza akaleta mtihani, akamwacha. Mtume akamsapoti, akamwambia muache, utakuwa umefanya jambo lilokuwa zuri. Kwa hiyo kwa hili ndugu zangu linaonyesha kwamba huyu anapigwa mijeledi hata kama ni kijakazi, madamu kaleta zinaa, na kama atakuwa kaolewa vile vile anapata hukumu, lakini inakuwa nisu ma ala almuhsanati, nusu ya ile hukumu anayopata mwanamke aliyehifadhika. Naam, tukiendelea na huyu ama, baadhi ya sheria zake anasema akizini huyu ama huyu mjakazi kwa mara ya kwanza anapigwa mijeledi, akizini kwa mara ya pili anapigwa mijeledi, akizini kwa mara ya tatu anapigwa mijeledi, akiendelea mara ya nne anauzwa. Idha zanat thalathan falyabi'ha fi rabi'a, akifanya ya tatu akipigwa mjeledi, akiendelea nne basi anauzwa. Kwa hiyo mfahamu kwamba hawa walikuwa wananunuliwa na hawezi kutoka pale. Fikiria kwamba mijeledi ya kwanza, mijeledi ya pili, mijeledi ya tatu na ya nne auzwe, ndiyo anakuwa ametoka katika hukumu ya yale maovu alikuwa kayafanya, na anakwenda kwa bwana mwingine kule, anakwenda kupata sasa mtu mwingine na sheria nyingine, sio pale alipokuwa na wewe ukiwa unamlea. Ndugu zangu, tukirudi nyuma kidogo na kuleka sawa suala hili, manake kikubwa ni ufahamu. Muislamu yeyote ambaye hatakuwa na uwezo wa kumuoa mwanamke muungwana, basi amuoe mjakazi. Na wakati ule wa Mtume walikuwa hawaolewi hawa wajakazi kwa sababu zifuatazo. Sababu kuu ni kwamba ukimuoa mjakazi na wewe ni muungwana, unauongeza utumwa, yani watoto wake hawatoacha kuitwa watumwa. Sijui ninaeleka vizuri eh? Yaani mtoto uliyemzaa na mjakazi Yule mtoto atakuwa na lile jina la utumwa, kwamba hawa ni watumwa. Na hili jambo ndugu zangu, mpaka leo kule Uarabuni kuna familia zinaitwa hawa ni watumwa, na wale shughuli yao ni kuwashughulikia masayidi, masada wale. Hawezi hata siku moja, hata kama ni mtu mzima, ukawa unapewa kahawa na kijana mdogo muungwana, wewe unatakiwa ushike birika, wewe mtu mzima unawapa wale waungwana wale. Sasa unatengeneza kizazi kitakachokuja kudhalilika kwa jina la kwamba hawa ni watumwa. Lakini hili ni wakati ule kabla haijaondolewa nidhamu hii ama haujafutwa mpango huu, hali ilikuwa ni hiyo. Lakini leo hatuna masala haya kwamba leo nakwenda kuoa familia hii ni watumwa, halipo, bali kuna utumwa wa kiakili na kisaikolojia kwamba nakwenda kuoa familia hii wavuta bangi. Sasa unakuwa unakwenda kuleta watoto wenye sampuli hiyo. Sasa ni utumwa wa kisaikolojia, wa kiakili. Nakwenda kuoa familia hii, wao wana magomvi sana. Maana kuna familia shekhe ni vurugu, hakuna mwanamke wala mume, ni ngumi tu. Yaani ile familia hawapiti siku mbili bila kutwangana, ndio shughuli zao. Au nakwenda kuoa familia hii ni familia ya shirki. Haya mambo wakati mwingine na athiri, unaweza ukileta kizazi katika sura hiyo, lakini nje ya pale, yoyote kabila yoyote, jinsia ya kike, atokane na Waarabu ama Waswahili, awe Mchina, awe ni Mrusi, awe ni Marekani, awe ni nani, anaolewa wakati wowote, muda wowote. Hali ndio iko hivyo. Mambo yamebadilika kwa kiwango kikubwa, na hii ni katika uzuri wa Uislamu. Mwenyezi Mungu atudumishe kuwa ndani ya Uislamu. Nikimalizia mada yangu hii ya al-ama, maana leo tunaishi katika al-ama, tummalizie huyu. Nilimwonyesha yule Suria. Suria sasa hivi hatuna, kwa sababu hawa tunawapata vitani mpaka tukapigane vita ya dini. Tukiwapata wale tunagawiwa, wanakuwa ni wake pale tutakapotaka kumfanya kuwa mke. Na hili sharti kwamba vita ile wao watu wanapigania kalimatu tauhidi, la ilaha illa Allah, sio vita zetu hizi. Ukifanya hili jambo kwenye vita hii, basi utakuwa wewe unaendelea kuzini, wa naudhu billahi ta'ala min dhalik. Tumalizie kauli ya jumhuri katika kujuzu kuwaoa hawa ili tutoe muda wa maswali. Katika haya hii tukufu wametoa dalili jamhuri ya wanazuoni fi jawazi nikahi al-ima, katika kujuzu kuwaoa hao wajakazi, ala annahu, ya kwamba la budda min adami tawli linikahi al-harair, kuwaoa hawa ni paka pale ambapo hauna uwezo wa kuwaoa hawa waungwana, hawa wanawake ambao wako ndani ya hifadhi za heshima ya familia zao. Wa min khawfi al-alat, sababu ya pili utakapochelea zinaa, kwamba huyu nimempenda mjakazi au sikumpenda lakini sina jinsi ya kuoa ambaye atakuwa ni muungwana, inanilazimu nimuoe huyu kwa sababu naweza nikazini. Lima fi nikahihina min mafsada riqa al-auladi, katika ambalo katika kuwaoa hao ni kuleta mafsada katika kuwafanya watoto kuwa watumwa. Ndio hii kauli iliyokuwa nimeizungumza, yani ukifanya hili jambo unawafanya watoto kuwa watumwa. Walima fihinna min ad-danaa fi al-uduli al-harair ilayhinna, na pia katika kuacha kujiingiza katika danaa, udhalili kwa familia ya kitumwa hii, katika kuacha kuwaoa harair, wale wanawake ambao wanatokana na familia zenye heshima. Wa khalafa al-jumhur Aba Hanifa, Abu Hanifa aliwapinga jamhuri ya wanazuoni na watu wake kina Abu Yusuf, kina Muhammad al-Hasan al-Shibani, fi ishtiratu al-amraini, wao wametoa sharti ya mambo mawili.
Faqalu, wakasema mata lam yakun rajul muzawajan bihurra jaza lahu nikahu al-ama, pale tu ambapo mtu hatakuwa na uwezo wa kumuoa mwanamke muungwana, basi inajuzu amuoe kijakazi almu'mina walkitabia, hata akiwa ni kitabia, yani asiyekuwa Muislamu. Sawaan kana wajida tawli lihurra am la, sawa sawa alipata uwezo wa kumuoa hur au hakupata uwezo, na sawa sawa alihofu zinaa au hakuhofu. Wao wamesema aoe, na kauli yao ni walmuhsanatu mina alladhina utul kitaba min qablikum, na wale wanawake waliohifadhika miongoni mwa wale ambao waliopewa vitabu kabla yenu, ambao ipo katika suratu Al-Maida. Kwa hiyo ndugu zangu, kama ingelikuwa leo nidhamu hii ipo, basi ingelikuwa kwetu yafaa kuwaoa hawa wajakazi. Lakini hadhari hadhari, asije mmoja wetu hapa akaenda kumparamia yaya wake kwa dhana kwamba yaya huyo ni katika wale wajakazi. La, hawa wetu wamekosa sharti za kuwaoa. Hawa ni watoto wa watu, wamekuja pale kwa kazi maalumu, ndio maana wanaondoka pale wanapopenda, wengine wala hawaagi. Hawa sio wale. Wale shekhe wangu hata wakitoka wamevunja sheria, hata dola inatambua kwamba huyu ni mtoto wa fulani wa kununuliwa, na akitoka una haki kumshtaki na akafungwa. Ilifika mahala kama nilisema tunarithiana, ni udugu. Kwa hiyo hawa sio wale sio hawa. Manake uelewa unaweza ukaja ukawa tofauti, ukatoka hapa ukaenda ukasema hawa ndio wale wajakazi, wafanyakazi wa ndani, ni halali yetu hawa. Ukataka kumparamia miongoni mwa hao, utakuwa umeleta shughuli shaghil, ni zinaa. Maana yule haolewi mpaka idhini ya mzazi wake, kwa sababu yule hajapata sharti zile za kumfanya wewe ndiye uwe na mamlaka ya mwisho. Huyu ana mamlaka kwa jamaa zake, baba yake na ndugu zake. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu wa kuielewa Qur'ani kama ambavyo alimpa ufahamu wa Qur'ani Sayyiduna Al-Abbas radhiyallahu anhu, anaitwa Ibn Abbas. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika darasa yetu ya kesho, tutawaomba ndugu zangu vijana wangu wenye vyombo kwamba kesho wasifike, tutakuwa na dharura kubwa ambayo iko mbele yetu ya ufunguzi wa msikiti wa ndugu yetu Dr. Kilunga pale hospitalini Malolo. Kama mtakuja kuchukua tukio lile, marhaban bikum, lakini imenibidi ni sikutaka darasa hili lisimame hata siku moja, lakini kwa umuhimu wa tukio na vile vile mwenye tukio heshima yake kwetu na anavyojitoa katika mambo yetu, basi tumeona ni vizuri tumpe naye haki ya kuhudhuria. Kwa hiyo wale waliopata mwaliko tutakuwa nao. Msikiti ule ni mdogo, naweza kusoma darasa wote tuwe pale, tukawa sisi ndo tumejaza msikiti, shughuli ikawa kubwa pale. Naona hilo halitakuwa hivyo. Kwa hiyo naomba tutakapokuja, naomba tujiandae kupokea darsa ya mirathi. Tunarudi katika aya nambari 6 ili kuzungumzia mada hiyo, kwa sababu ya ombi maalum. Mwaka jana tulichoisoma na kuifikisha haikurekodiwa. Kwa hiyo inatakiwa irekodiwe taratibu ili watu wastafidi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani na kwa unyeti wa maudhui yenyewe ya mirathi. Mwenyezi Mungu atuzindue katika dini. Naomba maswali kwa yule ambaye atakuwa anataka kuuliza, basi albabu maftuhu, mlango kwa wazi.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673035288
au 0774635762.
Au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.